Na history ya nani kukuja kujua Polosa ni mkali fighting? Kuzio nafikiri mlijua bado mkiwa jamu.
Polosa alikuwa ni manoma hata tukiwa mtaa.
Yeah.
Polosa, kwa wale wajui,
Kwa watu wajui ni msee wa Ghetto Radio. Si bado iko ghetto ama?
Polosa ni msee wa Ghetto Radio, fanya Ghetto Radio na Curtis Sport Show Saturday.
Yeah.
Polosa alikuwaga wako ball. Na alitoka kwa regime ya mtaani, ilikuwa grao, watu wanacheza ball hii side, kuna watu wa handball, kuna watu wa boxing wanapiga rodi ndo ingie hall. Ilikuwa mkileta na ujinga ati nini nini zile za ball sijui nini nini. Ati nini mnaanza kusukumana, haujashtuka maboxer wameleta gloves, we shika, we shika. Si mlikuwa mnataka kupigana, piganeni sasa. Na usijaribu kukata, ukikataa sasa unapigana na boxer mwenyewe. So ilikuwa inabidi mtavaa mpigane mpaka mchoke.
Yeah.
So yeye alikam kwa hiyo alitokea kwa hiyo generation. So ilikuwa alafu back in the days ilikuwa ni iron fist.
Oh.
Back in the days ilikuwa lazima, hizi mtaa zetu ilikuwa lazima ukuwe na iron fist. Hata ule mtu softy anaweza kuwa yeye ni softy wa mtaani, lakini akitoka hapa nje hiyo mtaa, yeye ni noma.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni lazima, kwa sababu mkienda magame, ilikuwa mkienda magame, mmeenda game tuseme ka Jerry, ka Ololo, mmeenda tuseme kama Ongwaro, Unge, mko huko timu ya ball na mafans. Na mafans wenu most ilikuwa tuseme ka mbao. Huko noma ikitoka, timu ya ball si mko watu karibu 15 17 na watu mbao. Mna fight against community mzima. So lazima mpigane.
Yeah.
So hata kama umebebwa na we ni softy, lazima ukuwe fit automatically. Alafu mtali ilikuwa lazima ukuwe fit automatically kwa sababu ilikuwa wagonjwa akipita hivi, mgonjwa mpita hivi mbio. Au kara wanakuja hakuna hata taka kujua nani ndo nani. So ilikuwa lazima mtatoka mbio.
Yeah.
So systematically uko fit na utrain, uko fit kwa sababu mbio ni saa zote, mbio ni saa zote.
Yeah.
So ilikuwa ni lazima ukuwe hivyo. So mkienda magame vita itatokea. So in case ikitokea lazima ukuwe uko fit. So ilikuwa ni hivyo. So ilikuwa ni hivyo. Na ukipata ati tuseme mko game, si saa ingine mmeenda game kuna madem kadhaa, vita ni mara mbili kwa sababu lazima mpigane ama madem wasiguswe.
Yeah.
So ilikuwa gani hivyo. Na kutoka ziwa ni haikuanza hata na Polosa, ni from our fathers.
Yeah.
Ilikuwa kuanzia kwa mabuda zetu.
Kuna buda fulani I think Robo alituambia, buda fulani waziwa ule alikuwa na pia alikuwa anapiga pia watu wake gloves ama alikuwa anapiga na watu wake ngumi. Kuna buda fulani Robo alituambiaga hivyo. Unajua story? Alikuwa anakosana na watu wake ati inakuwa ni ngumi lazima itembee.
Sijui mi kuna buda moja tu ndo najua, nikiingia Jamhuri niliambiwa tafuta huyu mtoi. Design huyo ndo angenisaidia mtu akikamkunibuli. So buda yake alikuwa karao na alikuwa boxer.
Yeah.
So alikuwa akiitwa Jamu kesi na kesi ya chuo. Alafu yeye na Hediwa nikawa walikuwa mabest wa mtaa moja. So buda anasikiza kesi, kesi anamwambia sawa, anaenda home. Kijana akikam home, buda ashapiga track, yuko hapo kando, gloves mtu yeye amewekewa hapo design, we ingia toa uniform vaa gloves. Ilikuwa gani hivyo. So kuna huyu kijana kesho yake anakaa unampata ana injury huku kumefura, unashindwa nini. Kumbe buda discipline yake ilikuwa ni hiyo, kumkata masparring tu na yeye saa zote. Na huyo kijana alikuwa ni mayhem shule.
Yeah, juko na spa na buda fulani by the time una nini si.
Alikuwa gani mayhem. Mpaka ilifika time Jamu, ilifika time kuna jina ka tatu. Every Friday lazima zilikuwa zitajwe. Sijui kulikuwa na noma industrial area, hizo jina tatu zita pop up. Sijui kulikuwa na noma highway, hizo jina tatu zita pop up. Mpaka ilikuwa hata wewe raia ukibambwa umemaster tu hizo jina tatu. Unaitwa nani? Mimi naitwa nani? Naitwa nani? Ndo hizo ndo jina za kupop up, unajua? So huo kijana alikuwa pia ni noma hivyo.
Oh.
Ya Robo sijui ni version gani.
Yeah. Okay, maybe hata ni hiyo mi ndo nilibaki nimesikia kivyangu. Lakini so hii saizi wasawa ni excuse jo. Leo sina ile nini yangu jo, ilikufa mwaga na iPad yangu. So kuna story moja ile hatukumaliza. Na hatukumaliza ile story ya best yenyu. So huu best yenyu, so acha tu rewind bado, alafu tuta come back to Polosa. Huyu msee alikuwa na wipe rasa na do. Nini likam ku happen? Ndio na mlijuaje sasa yuko ocha na amesota?
Ni mtu wa mtaa.
Yeah.
Kitu ili happen ni
Hii time bado alikuwa anaishi mtaa? Hii time akiwa ipi?
alikuwa amehama.
Alikuwa amehama, alikuwa anaishi wapi? Hizo kile kile, si ndio?
Sikufuatiliaga hizo nafikiria.
Batu Babini, eh?
Kitu ili happen ni scandal ya kwanza ilimkuta, ikaisha, akarudi job, blunder tena.
Yeah.
Scandal ya pili. Sasa scandal ya pili ikaharibu job kabisa.
Haribu kazi. Yeah.
So job kuharibika ni ile umefall kutoka 10th floor mpaka first floor.
Yeah, yeah.
One touch. So katika hiyo depression, hustle, nini nini, pombe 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 pombe, vitu zikaenda zikistream chini. But funny enough, alikuwa na wife mpoa. Alikuwa na wife mpoa.
Yeah.
Wife yake alisustain hiyo time job imeharibika, kila kitu imeharibika, alikaa naye.
Yeah.
Wakidrop tu wakadrop na yeye, wakadrop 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 mpaka wakarudi mtaa, yuko tu na yeye.
Yeah, walirudi mpaka mtaa.
Lakini wife alikuwa tu na yeye. Akakuwa mlevi, lakini wife yuko tu na yeye. But ikafika pali sasa ikakuwa ni extreme. Extreme ile mtu yoyote tu anaweza sema tu ni sawa. Udem hakumtoka ama kumhepa ama kumfanyia ile madharau normally si usikiaga tu ukikosa do.
Yeah.
Udem alikuwa naye to the end. Lakini jamaa alienda, aligo yani alikuwa past extreme hata tuseme, kwa sababu ilifika mahali kali alibuy blazer hapo uende wedding yake, alikuwa na kama anaitisha anaenda anauza pombe. Sasa ilifika pali vitabu za watoi.
Watu wake.
Sasa ikafika pali hapo sasa hapo ime so ndo apelekwe Ocha, ilikuwa ni pombe ya Nairobi ni noma. Hii inaweza kamfyatulia hapa. So ikabidi tu
Ocha ilikuwa wapi?
nuko kwenu.
Yeah, okay.
Nuko kwenu.
Unajuaga watu wetu ndo wagana za ovyo hivyo.
Kila mtu ana ovyo.
Yeah, najua, lakini hizi story za wajaka kudu vitu za kijinga waga.
Ni vile si sasa tusikiagi story za wengine.
Ndio unapataga mimi hata hizi majokes. Ukipataga msee, mu make jokes mob sana za wajaka. Hautaipata nime make joke za mjaka ku waste do. Because mu finding that's like the worst thing unaweza do for yourself. Like sasa waga poverty is the real enemy. Unacheki ile design majuzi Rapcha alikuwa anatupatia story ya vile kuna time ametry kuwa mchawi. Walikuwa waganga.
Sijaisikia story yake.
Ati walikuwa waganga pale Kangemi. So yeye alikuwa anaitwa Hamisi. So alikuwa gani yeye na best yake. So alikuwa Hamisi kutoka maporomoko ya mlima Kilimanjaro.
Anao jamaa apenda unge mnaungua roho.
Alafu
Kuna time pia ashakuwa pasta hizo tu area.
si alikuwa hiyo pastor pia alituambia.
Nakumbuka kuna siku tumekata naye round. Wako watu wawili, yeye na best yangu mwingine wa nguvu Mr. Harvey.
Yeah, yeah.
Harvey akawasha fegi, akamdunga. Kidogo akakumbuka, aya, huku nungwaromisha kwa gapasta. Shika fegi, unajua mimi nishakuwa gapasta huku na watu wananimesea.
Yeah. Yeah.
Alafu fani sijui kasha ipiga story ya transition yake ya Lampard na Rapcha, unajua?
Hizo ndio.
Sababu hizo time tukikata raundi, watu tukipita nao wanamuita Lampard Wekesa.
Yeah, yeah. See.
Na sasa ashaanza kwa Rapcha.
Yeah.
So unajua hiyo coalition, unamwangalia Lampard Wekesa, Rapcha, Lampard Wekesa.
Yeah. Yeah.
Na watu wengi sijui watu wengi wakumbukage Rapcha alikuwaga vio jamaa kamani.
Yeah, yeah, alikuwa. Hapa shaipatianaga hiyo version. Ati saa vile shida ilikuwaga ati Waluya alikuwa na meet kwa street wanaanza kukoroga Kiluya, alafu na unajua hatuwezi ongea hiyo lugha. Tukiwa kwa street hivi acha tuongee lugha ya taifa, alafu anajitoa kwa noma. But nini kitu poa vile umebonga juu hiyo story yake ya kuwa pastor, wajua akipatia gase story hapa Sofkri anaenjoy. Because alipatianaga hiyo story vile alikuwa anaingia kwa mabu akipreach. Ati hizi gari zimetengenezwa na mikono ya binadamu.
Mi
Alikuwa anatoa hizo za ovyo.
kama kuna ile ashanimalizaga nayo ni ile time kulikuwa time Nairobi mahijacking zilikuwa zimezidi.
Yeah. Yeah, yeah.
Mahijacking zimezidi, alafu siku hizo ndo simu zinatokea tokea. So ukiwa na simu ni kama uko na hii TV 55 inch, hautaki lost, hautaki ifanyike nini.
Yeah, yeah.
Saa yuko kwa dinga, majamaa akaingia. Majamaa alia
Ni wale waweka gari kando.
Bas, akasikia weka gari kando.
Yeah, 'cause muitumianga mpaka leo. Weka.
Ati anasema iliona nini? Alifungua dirisha akatupa simu. Sasa mimi namuuliza, umetupa simu ni usiku kuna giza. Utatafutaje hiyo simu? Ati hapana, tupa tu simu nje. Ya afadhali atupe nje lakini asipeane kwa wagondi.
Asipatiane.
Namuuliza ina make logic gani, kwa sababu hizi mtaa zetu huku kando kwa drainage kuna kuwaga na uto tu shrub shrub na unaweza tupa ikaingia kwa mtaro. Namuuliza mpaka wale muuliza hiyo ni logic gani ulikuwa unatumia?
Yeah.
Ati hapana. Tupa nje kwanza. Angalia shinda.
As long as hajanyang'anywa.
Hiyo nayo alinimalizaga nayo. Na ile ingine pia akipigaga story ya umse alitokaga mochari.
Hiyo shapatia gase marehemu.
Akakama akapata kuna matanga na una moto nini nini.
Nini?
Jamaa akashindwa, kwani matanga ni ya nani? Nani amededi?
Uta picha yake.
Akikamkufika akajipata ni yeye hicho, na watu washachukua njia tayari.
Alafu kila
Shindwa jamani, ni watiaji ni nini?
hiyo story ilikuwa.
Lakini kando na hiyo, tukiwaga after Ghetto Radio, after kujua Ghetto Radio, nikaanzisha KCBO kwenye Umeme Sports Welfare. Robo akakam na watu wa USAID. Tukakuwa kwa project ya CVE, Counter Violent Extremism, Anti-Terrorism. Niyo time ya ku mentor wasee na kuambia wasee watoke kwa terrorism nini nini. So tukakuwa tunazunguka mtaa tunaongelea about crime na vile watu wanafaa watoke kwa crime. Kuna msee alipigaga story. Mpaka unamwangalia hivi unaona we.
Story yake ilikuwa? Ilikuwa
As in vile wewe usema believe in God.
yeah.
Msee akupigia story una believe.
Sawa, wacha tutry. I won't believe, lakini let's hear the story. Yeah.
Msee wameenda mraa sijui area ni Voi ama wapi. Wameteremka huko chini area za coast. Noma ikatokea. Katika mraa noma ikatokea. Exchange ikaanza. Msee alipigwa bullet, ilipiga hii meno ikakuja kusimamia in between, unaona hapa na mdomo, ikasimamia hapa katikati.
Yeah.
Sasa hapa juu ya mdomo ikasimamia hapo. Hiyo impact ya kazima. Watu wengine kadhaa pia walikuwa wameuliwa, nikaa kuna mwingine aliescape. Wakabebwa mochari wakaletwa huku.
So alibebwa ni kama maiti.
Bebwa kama maiti. Kuja akatupwa mochari, city mochari. City mochari ile ndio process ya majamaa waanze kufanyia body vitu wao fanyia. Jamaa mmoja akafeel body bado ina sweat.
Yeah.
Sasa hiyo nikaa ametoka kwa hiyo state ile, nikaa ilikuwa nikaa coma, sasa amerudi. Lakini yeye rada hana.
Makarao yote washajitoa.
Hao walikuwa washaenda. Hiyo nikaa next day.
Yeah.
Omse wa mochari akamtoa mochari akampeleka Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital akamshughulikia. Omse anakuambia for the next 1 year the only friend alikuwa nayo ni omse wa mochari. Kwa sababu watu wa mtaa kwao, hata watu wao walikuwa wanajua jamaa ashadedi. Yeye alikuwa na best mmoja tu. Huyo jamaa wa mochari alikuwa na kamiki kumuona tu. Kumuona.
Na makarao kumkujia vile, 'cause si ukitolewa bullet lazima makarao kwa involved ama?
Si Makara unajua pia kesi wapendi.
Yeah.
Sikumbuki hiyo story kabisa, lakini hizo part kadhaa hizo siwezi sawa. Sema huyo msee ndo alikuwa na kamigi kumuona, kumuona, kumuona.
Yeah. So mtaani sasa akisha Kenyatta.
Kenyatta 1 year, alika Kenyatta 1 good year.
Oh. Yeah.
Hakuna mtu wao hata mmoja alikamigi, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anajua hata yuko huko. Watoto walikuwa wamehesabu wamededi.
Yeah. Oh, okay.
Na sijui kaa hivyo ndo kuaga, kwa sababu mi sijui process ya makarao vile wakisha kushoot nini uendelea. So hivyo ndo yale ya Chamra, na tulikuwa kwa mentorship program ye, at least anaambia watu wengine. Leo ni kabla manduthi zikam.
Na hiyo bullet ilitolewa? Oh, okay.
Ilitolewa na yuko poa.
Sasa ni za bonga nini?
Anabonga tu poa. Hiyo ilikuwa kitambo 2012. Sahii sijui pali yuko.
Oh.
But hiyo time tulisikia stories za crime. Deadly, deadly movie ni epic.
'Cause kuna moja yako ile nishaipatiana na nakumbuka kuna wasi a few Kenyans in the diaspora wa US walisema hiyo ilikuwa a special case. Ilikuwa ile story ulitupatiaga ya kuna msali pigangwa risasi alafu akudedi immediately. Ulikuwa unasema mpaka kichwa ika get hot, alikuwa anajipuliza hivi.
As in, umse alikuwa ananitoa nursery school.
Huyo msali alipigwa risasi. Alikuwa anaitwa?
Nilikuwa nasomea Kariakoo Methodist nikiwa naso Kariakoo Methodist, alafu alikuwa anasomea Park Road Primary.
Yeah. Mm.
So alikuwa akitoka Park Road Primary wataingia kwa Racecourse hapo, wapitie wakama wanichukue ndo wanivukishe barabara, kwa sababu ilikuwa tu across barabara niingie ziwa, kwa sababu familia yetu imetoka ziwa na Kije.
Mm. Yeah. Yeah.
So nilikuwa anivukishe baro tuingie mtaa kwa kina madha, kwa sababu ilikuwa ni karibu tu neighborhood moja.
Mm. Yeah.
Umse alikuwa ni kwangu, alikuwa ni mtu special kwa sababu yeye ndo alikuwa ananitoaga chuo.
Yeah.
So kuna siku ilikuwa ma 2000 and something, niko tu mtaa, sikumbuki ilikuwa nimetokea wapi, nikawapita nikateremka Kije.
Mm. Mm. So yeye mwenyewe alikuwa ashaingia crime ama kwa crime?
Alikuwa hizi mraa ndogo ndogo za mtaa, mi nikawapita.
Mm. Mm.
Mi movement zao nikaona hapa kuna mtu ananyemerewa, mi nikapita, nikaenda nikakaa mtaa.
Yeah. Mm.
Nimekaa ijapita dakika karibu mbao, msee mwingine anakaa mjo, anakamakilia, namwosha nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu si tulisikia shoot.
Mm.
Nikamwambia msee mwingine, hebu tuende, unajua tukienda hivi kuna wale sasa siku hiyo tulikuwa tunarifa watu wa ghetto wapi wapi, hao ndo wataka mtaani labda watashutiwa.
Mm. Mm.
Nakutana na msee analia nini?
Mm.
Acha nisimtaje jina kwa sababu ni kuna mtu atafeel tu labda familia yao.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Ananiambia nani ndo jo ameshutiwa? Namuuliza nani? Nani?
Mm.
Ushaitajiwa, ushaiambiwa X Domain ameded ukalia X Domain mgani?
Yeah, 'cause unataka kumuona.
Yaani mpaka ikalost, unajua ikakulost hiyo jina.
Mm. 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 Mm.
Ambiwa nani ameded ndo ameshutiwa? Namuuliza nani? Ah, ule mmoja mfupi anacheza gabon nini?
Mm.
Na mi yani mind yangu hata imetoka kawo mse uitwe hivyo.
Yeah.
Haiko. Nikifika namuona yuko chini.
Mm.
Pigwa gun, sijui iliingia hivi, sijui iliingia kutoka na nyuma kakuja kusimamia mali hapa kwa brain.
Mm. Mm. Mm.
So hii kichwa nikai impact ya kichwa si lazima utafura kidogo, nikai kutoka.
Yeah. Mm.
So
Kichwa kimefura. Mm.
na walikuwa wakikimbia wakiteremka hivi chini, kwa sababu kutoka ziwa kuna njia unateremka.
Mm. Mm.
So wakikimbia hivi, yeye ndo alikuwa hapa, akipigwa hivi akaangukia mse mwingine.
Mm. Mm. Mm.
So ye kudai alisevu mse mwingine.
Mm.
Mse mwingine alikuwa amelala hapo kando, ye yuko hapa kando, ye anapepeta tu kichwa.
Mm. Mm. Nikaa natry kuitoa.
Anataka kutoa ile kitu ni hot, apepeta.
Mm.
Tulikaga hapo karibu 4 hours.
Mm. Makarao hajamchukua.
Karao hajamchukua.
Mm. Na hii time makarao anadu nini?
Karao alimshoot,
Mm.
alitoka akaenda,
Mm.
mwingine akakuja.
Mm.
So nyote mko hapo, mko karibu watu wa Kije wako hapa, watu wa Ziwa wako hapa, watu nyote mnajua mse, lakini hamwezi mtoa hapo mumpeleke usi.
Mm. Mm.
Ni saa ndio design.
Yeah.
Mse wako ana dedi, huwezi mpeleka usi.
Mm.
Yuko tu hapo, pepeta pepeta 4 good hours.
Mm.
Ndo gari kakam, akabebwa, wakaenda na bro wake.
Mm. Sasa alimpeleka hosi.
Si wakaenda hivyo si akienda akienda.
Mm.
But ilikuwa ni sad, unakaa hapo 1 hour, unapiga step 2 3, unaangalia kando, unarudi, ni hivyo. Hakuna karao, hakuna kitu, yani hakuna kitu, mko helpless, hakuna kitu mnaweza fanya.
Mm. Hawamko allowed kumguza.
Ndio shida sana ya makarao huku Kenya.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata sasa hivi ukipigwa hii mkono, hauwezi enda usiutibiwe kama hujapitia karao.
Mm. Yeah.
Lazima upitie karao ndio. Na hiyo ni shida sana.
Mm.
So ilikuwa ni sad hiyo design. Ilikuwa ni Labor Day, kama sijakosea, Labor Day.
Mm.
Nafikiri ilikuwa Labor Day.
Mm.
Ilikuwa ni Labor, uko gani March? Labor Day uko gani March ama May?
May. Mm.
Ilikuwa ni hiyo May.
Mm.
Siwezi sahau, ilikuwa ni public holiday moja tu hapo.
Mm.
Nafikiria ni Labor Day.
Si sawigi.
Oh.
Na huyu ni msee alikuwa ananitoa nursery, nilikuwa na alikuwa talent football na yani mufiligi.
Yeah, yako na need kudo hiyo.
Na between 2000 na 2020, 2020 tuseme 2018 19, wale mavijana wamedai in between hiyo time ni wengi sana. Wengi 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 sana. Ilifika mahali mtaa watu mavijana wanashutiwa mpaka sasa mnaenda kubembeleza mtu asikue mwizi, ache mnaenda kumbembeleza, yani si ati mnambembeleza kwa sababu sasa imefika ni ile mlikuwa mjali, lakini imefika sasa ni extreme. Sasa imebidi sasa jamaa tuvutaneni jo, kwa sababu la sivyo au kesho unaamka nani, kesho nani, kesho nani. Haujaisikiaga story ile si upigaga? Kuna time tukiwaga na robot tulikuwa tunasemaga Lang'ata is our second home, kwa sababu mkifika Lang'ata unaweza sema nani alizikwa pale, nani pale, nani pale, nani pale, nani wapi what. So mlikuwa mnaenda Lang'ata hivi kuzikana, kabla zile makuhubiri nini nini, unaona watu wametawanyika, kila mtu ameenda kuona mtu wao nani nani nani, alafu ndo arudi mzike ndo muende.
Yeah.
So ilikuwa ni sad hivyo. Na pia kulikuwa na incidents ingine ilikuwa pia kwa news, ili hit time. Kuna ile time makarao alishika mavijana watatu wakawashoot hapo Umeme ground.
I think zio. I think nilisikia hiyo story.
Hapo Umeme ground. Alafu mmoja alikuwa ni mtu na anko yake. Ilikuwa pia hiyo ni sad.
Alikuwa suspected of wizi tu.
But walishikwa.
Oh.
Najua saa si exchange.
Najuaga hiyo ujinga.
Si exchange, si
Extrajudicial.
nikaa hii crisis ya juzi ya Murang'a huko. Wale majamaa walibambwa, kesho yake kidogo tena wamededi.
Tukaona vizuri ati kulikuwa na exchange kwa forest. Yeah.
Mpaka Karaula alimbamba kwanza missing ameepa, anaona hii tena ni mambo gani? Najua nikaa kuna time kije ushaona mtu ameibiwa na BF vifani mpaka unacheka, lakini tena si kitu ya kucheka, lakini unacheka. Msee ameibiwa hapa, watu wakakimbia wakipiga kona hivi, kwa bahati mbaya wakakutana makarao hapo hapo. Si tena mrudi mwanze kukimbia, makarao atoe mbio, bamba mmoja. Si wewe uko tu bado along kwa hiyo barabara, ikakuwa ndo mwenye simu, wewe kuja hapa. Mimi ndo simu, unataka aje sasa? Tufanye aje?
Makara namuuliza.
Mimi nataka tu simu yangu, mimi sina maneno mingi. Kijana amelalishwa chini, mimi sina mambo mingi. Mimi nilikuwa tu nataka simu. Simu tu. Kwanza jamaa akapigwa pa.
Walidedishwa?
Buda alikuwa wazimu, alianza kupiga nduru akaanza kutembea. Akamwambia unaenda wapi? Walimbamba, unaenda wapi? Kuja hapa, simu yako ndio hii. Akuja. Anamwambia hata sitaki hiyo simu sasa. Yaani unajua ndio umeibiwa, ulikuwa umefeel vibaya nini, lakini imefika pale tena au kuko nataka hii extreme. Si ni simu tu. Sasa mmemshika, si either mnipatie simu ama mniambie tunaenda kesi. Aliuliwa tu hapo akiona, buda alitoka hapo nikawa wazimu sasa. Alikuwa anapiga nduru, anataka kuenda aachiliwe, lakini makarao anajua hawezi muachilia, yeye ndio mtu wa statement tena.
Lazima ende hapo aseme kulikuwa na exchange na hakukuwa na exchange.
Sa hizi vitu zime happen. Sa hii crime mingi hizi ni poa sana manduthi zilikam. Ingawaje watu wanateta, ni poa, zimeemploy mavijana wengi wale wangekuwa kwa ugondi. Na ni poa pia YouTube imekam.
Yeah.
Mangunia wengi wanaiba, wengine ukiangalia unaona tu hii ingekuwa ni mayhem mtaa, huyu angetusumbua tu. Na ni poa tu wanaimba.
Yeah.
Ama sijui kama ushaona ama hujaonaga hizo characters zinaimba zinakaa tu mzee inaweza kakuinua anytime.
Yeah, najuaga.
Sasa ndio hiyo. Sasa ni poa vitu kadhaa zimechange. Mavijana pia wamefunguka kiasi.
Yeah.
Mavijana wana struggle na njia mingi, wanafanya mabiz. Kwa sababu way before, my friend, mi ilifika mahali nilisema wacha tu nikujue kaa wewe, lakini sikufuatilii sana, ndio noma ikitokea nisikuwe na wasiwasi saa zote.
Yeah. Alafu hii story nani alipatiaga hii story ya wasi walikuwa wameingia kwa namba 9 na chupa, alafu by accident chupa ikaonekana? Ilikuwa ni Kafu ama wewe?
Si mimi.
Oh, you think ilikuwa Kafu. Kumbuka hiyo story kwa Ghetto Stories, msee aliingiaga na chupa hivi, alafu ati wakaanza kutoanisha mwalalo fulani, alafu akapata mwalalo alikuwa na domob, Mpaka hii fala ilikuwa imeficha chupa inakakaa gani katoa chupa iko zile za wasee msinicheze. Vile ati chupa ilitoka hivyo sasa akasema hao. Yeah, ati walitandikwa.
Ile unibamba ni jamaa siku moja. Kwa hizo hizo tu namba 9 ameenda kupinji. Sasa unajua mtu uingiza mkono ukagrab umebamba hivi ukainua. Akigrab ameinua hivi albamba gani? Hauwezi uachilie ishuke tena chini kwa sababu ikitingika.
Yeah.
So ambamba gani hivi ilibidi aichukue tu aitoe. Lakini between hiyo time ameishika na ashuke hiyo matri, ilikuwa ni muda mrefu.
So akishuka alishuka nayo ama aliacha?
Ilibidi alishuka ameifunga kwa gazeti na akaitupa. Sababu hii ni unajua mtaani ilikuwa fani, kulikuwa na wagondi kila category. Kulikuwa na wagondi wa pickpocket, kuna wa kusnatch, kuna wale wa kutekiana na kuna watu wa kupiga manyumba na kuna watu wa gun.
Yeah.
So unapata kwa hii category ingine mtu anakuambia mimi mambo ya gun, mi labda tutekiane na tusnatch hizo hii bunduki. So watu walikuwa tofauti. So unapata pinji mambo ya gani, yeah.
Yeah, yeah.
Hata ukileta kwambia hii ni mambo gani unaleta, mtu anatoka tu hapo. So ilikuwa gani hivyo. So jamaa ameenda kupinji msejo, kumbe mpinji karao gani. Akaona hii ni noma. Litoa tu njama 3, tupa hiyo kitu huko. Nasonga njia yako.
Oh, alafu nini story ya nani, connection ya Shimoli na Ziwa ilikuwa? 'Cause kwa watu wajui Shimoli alikuwaga ni like this notorious thug wanted for, ilikuwa mostly robbery, si ndio? Akarushwa Kamiti.
Siku hizi susema kuna vitu kadhaa susema kama umesei we ni wa kukam.
Yeah.
We ni wa kukam.
Yeah.
Kubali tu we ni wa kukam. Connection ya Shimoli na Ziwa ni unaona Ziwa, Majengo, Ololo, Jeri, Isich, hizi mtaa zote zilikuwa ni ka one community.
Yeah.
Wase walikuwa wanajuana na zilikuwa connected through sports. Ilikuwa ni aje leo tunaenda kucheza Jeri, mnabebana design, leo tukafundishe mafala ball. Au pia wakitoka huko wakikuja tuseme kani Kije, kani Ziwa, kani wapi, ilikuwa ni hivyo. Kasa hii ukitaka kuona kuna hii tourna ukwaga the oldest tournament Kothbiro. Ukitaka kuona ikiwa crowded, yeke game ya Ololo inacheza either na Majengo ama Ololo na Ziwa ama hizo teams hapo ukwaga crowded kwa sababu hiyo ndio unifying factor.
Yeah.
So watu walijuana hivyo. Alafu pia hizo malap za kupigana na madem nini. So hizi zilikuwa ni community tu moja tu, ni watu tu same. Watu wanajuana tu. Saa ingine saa sports mtapigana, lakini baadaye huko kando kaa ni veve, klabu nini, watu watapatana kawaida. So hivyo ndio ilikuwa. So Shimoli na Ziwani ilikuwa ni mabest. Alafu Ziwani ndo kama tukiwa na Jose, kuna buda moja anaitwa Pirate Ladino alikuwa akisema Ziwani ndo capital city ya Nairobi.
Yeah.
Kama umesei kitu kaa hiyo, wewe ni mtu wa kukam. Ziwani ndo capital city ya Nairobi back in the days. Sababu Ziwani ilikuwa na wagondi the best, watu wa kuchora the best. Kuchora ni planning kwa wale wamesei.
Yeah, yeah.
Watu wa kuplan the best, bangi the best ungepata ni huko, boxer the best ungepata ni huko, ball ungepata, unajua.
Yeah.
Na ball tukisema tuseme kaa ni ball, hata watu wengine si ati necessarily walikuwa born bred Ziwani. Watu wengine walikuwa wanakaa wana join in. Wanakaa wana join in na kwa au ni familia Ziwa.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
So watu wengine wanaweza kupigia story ukaona msali kama kaingiana na Ziwa na kakwa ni wa Ziwa na ni wa Ziwa na ndio hivyo. Ndio same na vile Shimoli ilikuwa.
Yeah.
Shimoli watu wengine walikuwa wanajua ni wa Ziwa, wengine ni wa Jeri, wengine, so ilikuwa yuko tu hapo. So hizo communities zilikuwa linked hivyo sana sana.
Oh, okay. Yeah.
Ka Ziwa na Kije ni ka brother na sister. Unapata watu mabuda zetu walikuwa wanatuambia, ilikuwa tukienda game lazima tufunge watu wa Kije kwa sababu jo tusipowafunga jo hatujui pali veve tutabai, kwa sababu veve kitambo ilikuwa ni Majengo peke yake.
Yeah.
So walikuwa na make sure lazima Wafunge kijendo waweze kubai veve. Wakifungwa inabaki weekend amkuli veve kwa sababu huko ukifika utatukanwa.
Mm.
So inabidi sare.
Yeah, yeah. Mm.
So watu walikuwa wanajuana hivyo.
Mm.
Ka kwetu budangu, anko yangu wote home ni kije.
Mm. Mm.
Pale wamelelewa kije, wakakam pia wako na keja ziwa.
Mm.
So unaona nyinyi ni watu wa part mbili.
Yeah.
Kwa young generation watu na ni watu wa ziwa.
Mm. Mm.
Kwa ma old, mabuda old, ukikam, kuna siku anko yangu amerushwa simu.
Mm.
Mtu amesnatch simu akiwa kwa dinga.
Mm.
Anko yangu akatoka tu, yuko kwa dinga tu, akaingia tu ziwa akakaa.
Mm.
Akakaa akafikiria akalia, lakini ndaibiwaje simu? Akarudi mtaa, akarudi kije.
Mm.
Akaenda base moja akalia, ni aje nimeibiwa simu na mtu anakaa hivi na hivi.
Mm.
Within 1 hour hiyo simu ilirudi.
Mm. Mm.
Huyo kijana aliambiwa, oe, unaibia mtu wa mtaani.
Yeah.
Saa huyo kijana abaki amechanganyikiwa, mtu wa mtaani? Huyu si ni mtu wa ziwa, huyu ni fala wa ziwa. Unaisho ni mtu wa mtaani bana. Wale mabuda wanajua ni wa mtaa, yeye anajua ni mtu wa ziwa.
Mm. Mm.
So hiyo kuna hiyo difference.
Mm. Mm. So Shimoli mwenyewe aliangushiwa ziwa yenyewe ama aliangushiwa outside ziwa?
Kupigiwa ziwa, kupigiwa jeri. Shimoli si alibambwaga akaenda ndani,
Mm. Mm. Si alienda ndani ndi akatolewa I think on bond alafu akadedishwa.
akaachiliwa, na akikuja kuachiliwa alikuwa hataki kutoka kwa sababu plan ilikuwa ni hiyo execution.
Mm. Mm.
So yeye ali-execute hiyo.
Mm.
Sikumbuki alishikiwa gapi.
Na kwa nini nafikia makaraudo hivo?
Au kitu ingine mi kimimi nafikiria kuna wale hard knock wanaona akirudi watatusumbua sana, so huyu tumtoe tu mapema kwa sababu asifundishe watu wengine the art.
Mm. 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 Yeah, yeah. Mm.
Nafikiria kitu kama hiyo.
Oh, okay.
Yeah, asifundishe watu wengine ka the art.
Mm.
Kama vile nilikuwa nakwambia tukianza story.
Mm.
Sahi raia sahi wewe uko na 40 something.
Mm. Mm.
Upige tu mraa tu moja tu mzuri, do imeenda sijui umeshikia mtu gani nini nini, makarao ajue tu huyu jamaa yuko 40 something.
Mm.
Hawalali.
Mm.
Mpaka wakupate hawalali. Kwa sababu anajiuliza huyu jamaa mpita hii miaka yote amekuwa wapi ndo sahi hatujai mjua.
Akikupata. Mm. Oh.
Kwa sababu mavijana wengi wanapigaga ugondi bila calculation.
Mm. Yeah.
So, but watu wamemachua ana calculate.
Mm. Mm.
Nao ndo makarao huogopa zaidi.
Yeah.
Sababu mavijana anajua akitokea hapa ni ta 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 ta, huyu atamaliza huyu tu.
Mm. Mm.
Lakini kabuda anajua huyu jamaa akiepa sahi kumpata itakuwa ni shida.
Mm. Mm.
So
Oh.
hiyo ndo kitu sahi kawa hii, hata ukisikia story kaa hiyo Murang'a unaweza cheka.
Mm.
Kama jamaa walikaa tu hivi tu kimaembe maembe tu,
Mm.
kuja wakakula karao moja, kachukua gani.
Mm. Mm.
Na sijui mbona watu fikiriaga opposite. Kitambo hata tukiwa mtaa,
Mm.
wale wagondi wale si noma wote tunajua noma.
Mm.
Hatukusikia mmoja ule ameibia karao gani.
Mm.
Hatukuwahi sikia kwa sababu unajua hiyo huleta noma zaidi.
Yeah. Mm.
Ama jamaa alienda wakaiba sijui ni bank ama ni sacco,
Yeah.
alafu wakachukua gani yao makarao kwa mlango wakaenda nayo.
Mm.
Sasa hapo si kawaida international huwezi enda na gani ya karao mahali.
Yeah.
Hiyo lazima tu, hiyo ni noma.
Mm.
So hiyo iliwahapenia.
Oh.
Na unapata sahi angalia mavijana wengi kama noma ya magani ni hizi za kifala, amekuibia simu nini nini nini.
Mm. Mm.
Nao makarao kwa gate ni rahisi.
Mm. Mm.
Organized crime ile ilikuwa imekuja zaidi, ilikuwa inaitwa Gaza ile ya Kayole.
Mm. Mm.
Ilikuwa imekuja ikakuja ikafika mahali sasa au nao hawakudiliwa na makara wa kawaida, walidiliwa na makara wa National Security.
Mm. Yeah. Oh. Mm.
Wanaitwa gaje? Reke.
Mm.
Reke ndio ilideal nao.
Oh. Na umse, kuna umse moja aliwaipigaga simu Ghetto Radio alafu akaangusha na makarao, ilikuwa ni Buru.
Huyu alipiga garobo.
Hiyo time ulikuwa ghetto bado mkushatoka?
Alikuwa nishatoka.
Eh. Lakini Roba ako namjua, ni boy tu alipiga tu akitrai kujisave. Mm. Na kwa hiyo hawa kuna mtu alishoot makarao wa Kenya?
Lakini
Oh, okay. But hiyo pia naweza advice wasee jo, funga mlango yako jo. 'Cause kuna watu Wachaga juu place yako iko secure, unaacha mlango open. Basa shida ni mtu akihepeshwa na karao anaweza end up kwa keja yako. Alafu sasa shida ni makarao wa Kenya watakagi kujua. Si walikuwa na shoot tu ndani ya hiyo keja, hata hakuwa anajali.
Raia lakini utafunga hii mlango, si ndio?
Yeah.
Lakini si ya balcony unakula hewa.
Yeah, ndio nasema.
Si mimi naweza ingilia hata kwa ya balcony.
Yeah, najua yeah. Kuzikata kuna buda ameangushwa hapa tu masaid za South Sea majuzi, muhindi fulani. Ulicheck hiyo story? Waliingia na balcony wakampata kwa bed, walimtandikia kwa bed jo.
Mi si mtu wa news.
Asema like 'cause unajua vile Wahindi huishi, mother buda nini nini. So I think ni mother na sister yake walikuwa kwa hizo rooms zingine, wakasikia shots pap pap.
Na wako muibia.
Wakitokea zizi ni zile za kill you leave with your money in your pocket. Ilikuwa nini?
Basi hao wanajuana.
Yeah, ati oh, nani alikuwa na tabia ya kuachaga balcony open. So walipanda tu na balcony, alafu akakama wakamtandika. So kawe ni mtu wa kuacha balcony open, inafaa kuwa huko juu, huko ma 15th floor, ile inabidika ninja fulani ndio. Hata hizi za kujidanganya ati first floor nini, watu wanarukaga hapa. Alidedishiwa tu kwa keja.
Lakini still bado kitu mimi naweza sema ni raia watu wakiamua kukukamu, hakuna kitu itawasimamisha.
Najua hiyo najua.
Watakutaimeni any which way kwa sababu lazima utatoka, wanaweza kutia nje. Nilikuwa naona ma documentary juzi juzi za Mossad na vile wamepiga piga watu. Sasa hata ufunge ama usifunge, wakiamua kukukamu watakukamu. Alafu unajua kuna uwizi ile random na kuna ile targeted. Ile targeted hayo nayo huwezi escape.
Yeah. Yeah. Hiyo ilikuwa targeted.
Ile ya random ni kijana amehepa, alikuwa anataka kujisaidia kwa sababu huku ni makarau na mob. Unajua utaka kujisaidia. So hiyo ni bahati mbaya.
Yes, nikao.
Nikaa nilikuwa naona video ingine ya huyu kijana alikuwa anaitwa nani? Ya US ya 4 years back. Kijana sijui alikuwa mistaken na gang fulani nini, akamtoa mbio, akaenda kwa utu mini supermarket, akajaribu kupanda kwa counter huko ndani ingi. Ule jamaa wa supermarket anamfukuza. Si maboy akafika wakamuona, walimvuruta nje maboy karibu 7 wote walimdunga kisu. Mpaka kuna mmoja alimkata ya shingo. Akarudi kwa hiyo supermarket, huyo jamaa akamwambia atoke. Huyo kijana anaonyesha watu design iten 911. Anaona hakuna mtu ana react, akakimbia mpaka OC. OC ilikuwa karibu. Tuseme ka South C hapa kuna OC Nairobi West pale hapo. Kakimbia hivyo.
Alisurvive kweli?
Alienda kadedi hapo. Akifika tu ndo akaanguka kadedi kwa sababu huyu mwingine alimdunga visu, huyu mwingine ampiga machete, huyu mwingine yani, na si ati ni ili hizi za kimtate wewe ulikuwa mgondi ama wewe sijui nini nini, ni mistaken tu.
Yeah, 'cause kubleed out.
Huyu anafuana na huyu, sijui dem gani akam. Mpaka niliona video ilikuwa ni masaa 5 usiku, saa 6 usiku, usingizi iliishia hapo. Nikabaki nimejam yangu yote hiyo usiku yote.
Najuaga hizo jo.
So hizi random ni bahati mbaya.
Yeah. Lakini kwanza
Kuna incidents kama hiyo ilifanyika Dandora. Kijana amekimbizwa akaingia kwa hiyo nyumba huko. Rrrr. Makarao nao wakuja fyatu hapo, walipiga mpaka mtu mwingine hapo ndani na yeye hakukuwa.
Yes, ninakwambia. So kuna zile so, vitu random hu happen. Unacheki? But mimi kile natry kusema ni as much as vitu random hu happen, funga mlango, funga whatever, just in case. Reason ni kuna kitu moja ni I think nishaimbiaga tukiwa na Zaka hapa tukifanya podcast, nishaimbiaga kitu Martha alikuwa anapenda sana kusema. Martha tukiwa toi alikuwa anasemaga na Kijaka, lorna dhot jakuo nyalo ringo naye ot jakuo kata janeko. So ilikuwa hiyo lorna dhot nifungie mlango, mwizi ama mwenda wazimu anaweza kimbia aniingilie kwa nyumba. So Martha alikuwa anaisemaga tukiwa toi, tukai ni ujinga. Till hii shit ya robo vile ili happen, ndio nikaanza kufikiria kitu kama hii inaweza happen just a random day, wewe umechill tu, because life waga random. Unajua ni kitu moja si usahauigi. Unapata saa kuna msee yuko mraa hii area kameanza kunuka. Place ka hii yangu vile niko second floor, unacheki akifika first floor, 'cause pale chini kuna kigenerator, so inaonyesha akiruka juu ya hiyo generator si ataweza kuruka first floor. Akiruka first floor anaweza ruka second, alafu sasa ikuwe ni noma. Of course muachaga balcony ikiwa open, but usiku nikienda kulala waga lazima ni make sure nimefunga hiyo na hiyo, 'cause kuna wase ufikaga a certain level of comfort ili unaacha vitu zikiwa open. Kitu random inaweza happen. Wacha daytime happen kama ile wale unajua daytime. Daytime huwezi kuwa umejifungia kwa hao, at least hiyo ni. Lakini usiku kitu kama hiyo kikuhappenia, lazima pia take responsibility jo ile like
Raia lakini unajua Mchana ndo uko na high risk kuliko hata hiyo usiku.
Najua, but still mi usiku ndo waga nafunga, 'cause at least mchana unajua niko rada ile design, wacha niende kaa najua. Ile waga mbaya ni ile jo umelala jo, alafu nacheki kuna fala iko na yeye kwa room. The first thing ka mtu utafikiria ni amekuja kuniibia, the next thing amekuja ngono jo na sikuwa ready. Unashindwa jo ni gani hizi, unacheki so.
Raya mchana ni high risk kwa sababu mchana uko na risk ya watu wawili. Uko na risk ya makarao na madingo.
Yeah.
Wanaweza kukula mtu yoyote. Usiku risk labda ni hiyo moja. Umgondi kama ingia.
Yeah.
Na chances ya labda alikuwa anakimbizwa akaingia timpiganishwe pamoja ni kidogo sana. Lakini mchana unajua ndo nakwambia kitambo mtaa watu walikuwa lazima ukuwe fit kwa sababu kitambo alafu hakuwa na net.
Eh.
Hakuwa na hizi stories za Facebook. Kwa sababu hizi stories za Facebook, internet imesaidia kidogo kwa sababu sasa makarao wanajua ni nani. Alafu unajua ujinga ama vijana wanajipost.
Yeah.
Watu wanajipost. Kitambo ilikuwa haiko hiyo. Mtu anajua X Domain lakini hajui hata nakaje. So nikipita hivi mbio, anyi watu wote mko hapa tutaokota kila mtu mpaka tujue ni nani.
Yeah.
So ilikuwa lazima ukimbie. Sa we niambie umejikuta kwa situation mtu amepita hivi beza amekuja akatulia na akatulia tu zero. Na kuna watu wa deadly, mtu ametoka kukimbia alafu ametulia hata sweat. Mekane.
Yeah.
Mnakaa mlalishwe nyote, utafanya? Hakuna kitu unaweza fanya.
Yeah.
So kuna vitu ni ikikam imekam.
Yeah, najua. Yani, yeah, life.
Suseme noma imekam. So i handle tu vile imekuja tu.
Yeah, life waga random hivo. Lakini sasa wacha to go back to vile kwa stories za Polosa. One of the funniest stories, I think ni wewe na Robo. Hii story mlipatia nyinyi wote wawili. Ilikuwa ile story ya kuna time Polosa ameenda, I don't know kama ni kwa club, akakosana na bouncer fulani. Alafu vile yeye agasi msee muscles, akavunja huu msee, alafu huu bouncer akaenda kuchukua ni OB, imeitangwa ni OB, P3.
P3.
Alafu alikuwa, sijui alikuwa anaenjoy ati, si Polosa na muenjoy ati sijui ati ungekuwa na koroga simiti na hizi. Hiyo story ili happen aje?
Ya koroga simiti ilikuwa ni ya studio fulani.
Yeah.
Kwa studio moja piga mawe, siku hizo hakuwa na chuma mawe, fura.
Yeah.
Kamuonyesha peleka hiyo nguvu huko ukakoroge simiti huko kwa mjengo.
Go alimwambia hivyo?
So Polosa alikuwa anamwambiaga hivyo.
Yeah.
Sababu mimi nikiingia jamu Polosa alikuwa juu yangu, Robo alikuwa much ahead. So ilikuwa usijaribu kunihanda, Polosa yuko.
Yeah.
Na Polosa ni mawo. Polosa hakukuwa ni mtu wa vita ti hata one on one. Yeye alikuwa ni watu walikuwa wanaenda game, ball vile imepigwa hivi nje imeenda huko kwa mafans opposite, si kuna ile delay labda mwalemea game ama wana delay ile kuput pressure chini ama kuwaudhi. Polosa anafuata ball huko kwa crowd. Ati oh sijui nini unapiga mtu tu. Kidogo crowd ati nini, unaona Polosa amesimama peke yake na watu 10.
Yeah. Ile design ya movie. Yeah.
Jason Statham. Hizo sasa.
Yeah.
Amesimama one man na watu karibu 10 15. So inabidi nyinyi wote tena mwanze kukimbia kufuata Polosa. So inabidi timu ikuje hapo. Polosa alikuwa hivyo. Yeye hakuwa ati sijui we ni nani.
Yeah.
Tulikuwa gane sijui shule sijui ati nani ni boxer. Ni boxer tuende. Piga mtu unashindwa hapa kunaendaje?
So ni msee angekuwa US, angekuwa either MMA ama boxing ama?
Angekuwa boxer.
Yeah.
Angekuwa boxer big time sana. Kwa sababu alikuwa yuko fiti.
'Cause unajua natural talent ya fighting, hiyo ni kitu moja waga sad na Africa, the fact that unaweza kuwa with this natural talent ile it's going nowhere. Najua like there's nothing, 'cause US unaweza monetize kila kitu.
Yeye alikuwa yuko, angedirectiwa kwa boxing angekuwa yuko mbali. Kungekuwa na hiyo time, kungekuwa na UFC MMA labda angekuwa mbali. Lakini
Na hii story ya bouncer ili happen aje? Hii sasa vile aliend up akifanya bouncer achukue P3, nini ilikuwa imehappen?
hiyo mimi sikukua, hiyo labda Robondo alikuwa.
Yeah. 'Cause hiyo ilikuwa funny sana.
Mimi ile najua ni siku moja ma student wanacheza tennis. So kuna classmate yake mmoja alikuwa na mwili ndogo anacheza tennis. Hizo racket kumbe sijui ni za ka form 3 fulani. Sasa amekuja kumnyang'anya au wacheze, bala muitishe tu na urahisi, akamnyang'anya na ile ubuli nini nini mpaka akampiga sijui mavibari. Kijana kadogo.
Polosa pale ametokea kwa nini ati huyu ananipiga ati sijui juu ya hii nini. Akamuonesha wewe ni nani unampigia nini?
Mm.
1 2 acha zianzie kwa tennis court jamu. Ti, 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 ti.
Mm.
Wale ma form 3, Polosa yuko form 2.
Mm.
Wale ma form 3 wanajua Polosa. So wote wamembamba Polosa.
Yeah. Mm.
So jamaa mwingine nini unaona niambia na shine moja ti moja moja.
Mm.
Polosa alikuwa na kati ndogo hapa, kaa mbili tu.
Mm.
Ndogo tu hapa mbili. Aniambia hapa pantoka damu osha tu kidogo tu.
Mm.
Huyu atajua mimi ni nani. Namwosha tu ni kidogo.
Mm.
Wajua tulitoka jamu tukaenda mpaka Globe kufuata huyo kijana. So ni after school imeisha. Hiyo nome tumeacha imeisha.
Mm.
Polosa akaniambia hapana. Huyu jamaa mpaka aseme nimeshinda.
Mm.
Kwa watu wote walieneza taji, huyu alikuwa anaitwa Salvo. Alikuwa anaitwa Salvo.
Mm.
Aliniambia huyu lazima aseme nimeshinda.
Mm.
Tukachukua chali fulani.
Mm.
Tukachukua mwingine, tukaanza kuenda, tukua tatu. Tulikuwa watu wanne.
Mm.
Hao wawili, Polosa na mimi.
Mm.
Natembea tukavuka, tukafika Murang'a Road ilikuwa haijajengwa sasa hivi vile iko.
Mm.
Akaambia Polosa, wewe waache hiyo mambo imeisha. Wao akarudi.
Mm.
Ananiambia unaona hao ni waoga.
Mm.
Hao ni waoga, acha tuende. Twende.
Sasa mnafuata huu Salvo.
Fuata Salvo. Tukafika pale Kahama. Hapo kwa hiyo kona vile uteremka hivi, tukifika tu hivi, wale ma form 3 walikuwa watu wanne.
Mm. Mm.
Wakigeuka hivi wanaona Polosa. Ikakuwa si noma imeisha, noma imeisha. Ule Salvo kwanza amesimama kando pia yuko ready noma.
Mm.
Polosa aka play along. Noma imeisha, hakuna noma. Nilikuwa tu nataka kuongea na yeye.
Mm.
Wakaanza kutembea hivi.
Mm.
Shoulder to shoulder.
Mm.
O jamaa sasa ameweka guard chini.
Mm.
We, Polosa aligeuza hii mkono.
Uppercut.
Piga macho.
Mm.
Hey, alimpiga macho moja.
Mm.
Jamaa kwanza akajibamba hivi. Ama student wengine wakakama, iza. So Polosa ashakaa nini kuja nini?
Mm.
Hata wengine wanamsimamisha, lakini kila mtu yuko radi, yuko mbali mbali kwa sababu huyu anaweza tupa ulale.
Mm.
Nini ulikuwa unataka vita, tuendelee sasa.
Mm.
Mi kwanza niko hapo katikati nashindwa sasa. Mimi mwenyewe kwanza siku hiyo mimi ni mwili ndogo, naona hii vita ikiendelea watu kwa wanne, si tuko wawili. Mimi kwanza mimi ninaweza pigwa tu mmoja nilale huko.
Mm.
Wa jamaa amejishika hivi macho, alifungua hivi.
Mm.
Hii part yote ishakuwa covered.
Mm.
Dakika moja tu ishakuwa covered. Wa jamaa alisema, hiza jo umeshinda. Niliamini jo huyu jamaa ni noma. Hapo ndo niliamini. Tukitoka chuo niliambia huyu jamaa atasema nimeshinda.
Mm.
Jamaa alisema ameshinda.
Mm.
Nikajua huyu jamaa ni noma.
Wow. But sasa hii nini violence aliacha lini? 'Cause me like now the Polosa nili meet alikuwa mse ametulia sana mpaka hata mkiniambia hizo story nilikuwa nasema like aliacha kuwa violent when ama vile tu aligrow akaona.
Si time inaenda ikichange.
Mm.
Ikakuwa hakuna ma meeting encounters mingi mingi. Unajua pia hizi ni vitu labda mmeenda magame, labda mmeenda pali kubamba nini hizo.
Yeah. Mm.
Lakini bado Polosa pia kuna story yake.
Mm. Yeah.
Yeye tu ndo anajua kitu ile happen.
Mm.
Alienda kupigana na mtu wa rugby.
Mm.
Walikuwa squad ya watu mafighter, lakini watu wote waliondokea wakamwacha one man.
Mm.
Anakuambia alipigwa siku hiyo.
Yeah, huyo siku alipatikana
Anakuambia siku alipigwa
moja moja, ilikuwa one on one.
one on one.
Yeah, oh, okay.
Lakini hiyo club ilisimama stand still.
Mm.
Hiyo vita ilikuwa ni mchezo.
Mm.
Hata akisema alipigwa, si ati huyo jamaa alimpiga tu straight rahisi.
Mm.
Pia jamaa aliona mambo ile hajaiona. Na huyu si mtu wa rugby.
Yeah. Mm.
Huyu ni fala tu wa mtaa tu.
Yeah, wasana Mm.
Na train tu, atrainigi.
Si unasema ni natural fighter.
Lakini huyo jamaa wa rugby pia siku hiyo aliona mambo. Lakini Polosa husema siku hiyo alipigwa.
Mm.
Yeye husema.
Mm. Yeah, oh, okay. 'Cause pia watu story moja watu wajuagi ya Polosa ilikuwa funny sana ni ile story alipatianaga kwa Ghetto Stories. Ile anasemaga alikuwa na kati ya dem fulani. Alafu dem akampatia namba.
Ile akampea namba.
Alafu akachukua hiyo pepa akaiingiza kwa mfuko. Alafu akitembea akishia mtaani,
Makarawa hao.
makarao akamstop.
Ikakuwa kuwachotea na hana kitu.
Akatoa ile namba.
Akatoa ile pepa akaonyesha karao design.
Na nini? Na akaachiliwa akaishia.
Kuna jamaa pia alikuwa akichezaga hiyo pro na matri zilikuwa zinatoka between Majengo na Ngara.
Mm. Mm.
So hapo ziwani hapo katikati kulikuwa na makara wanapenda kukulia hapo.
Yeah.
So ilikuwa ukienda squad moja ni ukipita utamwachia so.
Mm. Mm.
So jamaa alikuwa anajua nyie mnijui. So ama chwani. Yeye alikuwa anachukua kani so. Anaikatanisha. Alafu anaikunja anaitupa chini. Si wanapita wameenda. So akifika mwisho, si atasema alipeana so. Kwa hivyo amejenga chwani.
Yeah.
Akirudi tena tena, hizo nusu ingine ndo ataitupa tena. Alafu apite. So hata yeye akirudi squad ingine atajenga so direct. So amejenga karibu wanchwani na so moja. So ilikuwa gani yeye kupita karao anapaswa do. Tupia huko. Sasa sijui makarao walikuwa na bahati wanapata nusu na nusu ama walikuwa wanapata nusu moja.
Yeah, oh, yeah, watu walikuwa na nini hizo?
Ilikuwa kitambo watu walikuwa wanafikiria more than sasa hii kila kitu ni internet, simu saa zote, Google. Kila kitu ni Google, hebu tu Google, hebu tu Google, tu Google, tu Google mpaka washindwa vitu zingine si ni general knowledge, si lazima ugoogle.
Digital. Yeah, but zi technology pia imesaidia, unajua, like lazima tuchukue the good and the bad. So mi kitu moja naweza sema technology imesaidia ni hata mi, like mi nawewe kuweza kukaa saizi kubonga hii story, najua imekuwa kuzata niki kwa watu washaisikiaga tukibonga juu yako, wamekujua tu juu ya technology, internet, otherwise bila radio, 'cause mi wambiga watu vile nitokaga radio 2015 sikuwa na plan kudo media tena. Msali ni pull back ni Zak, unacheki. Alafu sasa ndio kapata like kuna hii kitu inaitwa podcast. Lakini the funny thing ni mi na Ian tulikuwa tumeanzishaga podcast kitambo, but hazikuwa zinaitwa podcast, but hatukuwa tunajua zinaitwa podcast. Lakini kwa tumeanzaga, I think ilikuwa like 2015 ama 2015 tulikuwa tumeanzishaga ki podcast. Tukadu show kaa mbili. Tulikuwa na zile ujinga tunadu show alafu tuna like 3 views, 5 views instead of kufurahia, 'cause unajua umeanza show like episode 1 mko na 5 views, hiyo unajua ni interesting. Sasa mko na like 0 subscribers. Hatukuendelea kuifanya, tukastop. So kuna hizo vitu zile zilikam kuhappen, but nini, tukimalizia story yote ya crime ile ili stand out apart from hii story ya msee kuchapwa hivi,
Aya, kuna raia hizo story ni unlimited.
zi tupatie jo, 'cause mwambega watu ikikam to story za crime mlikuwaga na story mob sana.
Ni unlimited.
Gani tena ni ya stand out kama hiyo ya
Kitu ingine ile ina stand out ingine ya crime ni msee tukifanya hizo ma CVE na ma mentorship program mtaa. Kuna msee alikuja aliacha crime. So alikuwa anakam kukua kaa presenter, kumenta na kuambia watu story ya crime, story yake. Mpaka sasa niko na video yake. Na tukakuwa friends. Na akaokoka. Anakwambia yeye alikuwa akienda mraa lazima atadunga mtu kisu.
Ndule mse wa kutest damu.
Na akidunga mtu kisu lazima aizungushe hivi karibu mara 7.
Ikiwa ndani huo mtu.
Kani kwa tumbo anakudunga hivi, anafanya hivi. Ataikoroga. Umse anasema saa kuna siku alibambwa. Mbambo yuko Shauri Police.
Ako na kisu ama kisu.
Ya mbambwa saa hiyo kwa Shauri Police. Kekwa day 1, kekwa day 2, day 3. Akafika mahali akaanza kuona na hiyo hana food, hapewi food. Akaanza kuona sasa hii si ni kaa nani pia vile alifanywa, alibambwa hivi akaachiliwa akauliwa. Akaanza kuona hiyo dalili. Akaekwa hapo karibu 6 days bila food.
Yeah.
Siku ya 7 akapewa githeri. Saa 7 usiku kunanyesha, kunanyesha, akakama akatolewa. Akaambiwa twende. Anauliza makarao, tunaenda wapi saa hii? Saa hii saa 7 usiku tunaenda wapi? Si tuende huko pale tunaenda, tuende kesho. Akaonyeshwa twende. Mwisho vile wameng'ang'ana, akaona tu hii ni ile siku. Akakubali tu ni ile siku sasa wanaenda. Kafika area Marish, Maringo. Makarao akamshukisha. Akamwambia sasa aenda. Ye mwenyewe anakuambia alikuwa weak. Alikuwa weak vibaya sana. Akauliza sasa mnaniachilia naenda wapi? Si turudi tu station, tukae tu huko, mi mtaniachilia kesho ama pale mnataka tuende tutaenda tu kesho. Kaambia hapana, leo ndo tunakuachilia. Akakaa akajua asi leo ndo siku yangu imefika tu. Haina budi. Akatoa viatu akaonyesha, basi hizi viatu mtapatia familia yangu kanipumzika wanizike nazo.
Akaanza kutembea step 1 2 3. Akipiga step karibu ya 5, sigani ishapointiwa sasa ashutiwe. Akasikia kata. Imekataa. Click gani imekataa.
Kulikuwa kunanyesha. Yeah.
Anakwambia yeye hiyo time akikuja kudedi alikaa alikuwa believe in God.
Yeah.
Anasema alisikia energy imeingia hivi kwa mwili, vup. Nika umemwagiwa maji na ndoo, vwa. Akaanza mbio. By the time anaenda kupiga kona, click ingine imekwama.
Bullet. Oh.
Akipiga kona sasa ndio ikapiga ya kwanza. Pa! Sasa ikakuwa ni kukimbizana huko Maringo usiku. Akamanage akawapotelea. After hapo akakaa akakaa akakaa. Akakutana sijui na nani, akaanza kuomba na hivyo ndo akaacha crime. Akakuja story akaanza kuokoka.
Yeah.
Omse hakuja akakuwa poa kabisa, akatulia tu zero nini nini mpaka akapata dem. Ameenda kutoa mahari vile panga wedding. Sasa siku ya wakirudi ndio story ya mahari wamemalizana na family. Crash. Na hivyo ndo life yake ikaisha.
Oh. But
Yaani story yake kwa ime stand out kwa sababu alikuja akawa best yangu.
Bas.
Niko na video yake mpaka wa leo. Niko nayo kwa hard disk. Hata na
But hakudate na dem yake, alidate tu solo.
au alikuwa kwa dinga tofauti, kadedi solo.
Yeah. Oh.
So huyu msee ametoka mbali, amereform, amekuwa straight kabisa mpaka alikuwa hata mtaa alikuwa tu anasema hata kama kuna mtu yule alimkosea anaomba msamaha. Alikuwa tu anaomba msamaha hadharani tu, straight forward.
Yeah.
Hakuwa na mambo mingi, straight forward tu analia, kaa nilikukoseaga joka, nilikuibia nini, mimi naomba msamaha. Sababu anakuambia hakuna vile angerepay.
Yeah.
So huyo kwa mpaka leo jina yake kwa imestick kwangu. Hiyo story mupe an example.
Oh.
Nilikuwa na mangunia, nilikuwa na Ian. Nilikuwa na nguni nyingine ilikuwa inaitwa Chief. Chief siku hiyo alikuwa kwa rock sana, anasema anajidai ni atheist sana. Nikamwonyesha kama mtu ende usikie story leo niambie kama wewe ni atheist.
Si bado mi ni atheist, mi hata uniambie story sijui.
Alitoka hapo mpaka ananiambia yuko.
Mi huambiaga watu hivi, hata uniambie msee alichukua Bible gani kakataa kunini gani jam kwa mvua, it happens. Hiyo ni he was lucky, like lucky shit vitu happen. Lakini cause mi sijai kuwa believer, lakini sijai dunga mtu na kisu, unajua, like siwezi dedisha. Mi sasa atheism hufanyaga na heshimu life ya mtu, cause najua uko na life moja, ukidedi hakuna life after death, hakuna sijui in a better place, ukidedi we ni part of the universe, ma animals zitakudishi ama utakuwa cremated, dust, story kuisha. So hapo tutakataa, lakini sitaki kubonga juu ya religion. Kuna story ilitupatiaga interesting sana ile saa hii, I think ndio the last story nenda kupatia wase, story ya ule msee na bag. Nakumbuka kwa Ghetto Stories hizi jua tulikuwa tuna document vitu hizo siku, but kuna hii story moja ulitupatiaga ya kuna msee alikuwa anatembea na bag, I think akitoka Kijia akienda Shauri.
Au msee alikuwa kije ametulia, akatoka akienda kije.
Yeah. Unaweza patia
Sasa hii story ni Karao ndo anakuambia.
Yeah. Yeah.
Si random vile si tunakwambia. Karao ndo alikuja hata akatuambia hiyo story.
Yeah.
So Karao alikuwa anawaza kwanza story inaanzia hapa. Karao alikuwa amewaza mpaka anaulizwa, kwani ni nini leo? Analia, mambo ile nimeona leo hata sijui ingekuwaje.
Yeah.
So akwambia umsee ametoka kije akiteremka akienda Shauri. So between kije na Shauri kuna valley ya kuteremka ukipanda.
Huyu ni karao.
Au nasema njia, kuna vile unateremka ukipanda.
Yeah. Zizi, nani anapatia na story ya kutoka Kijetu?
Sasa makarao walikuwa wanatoka Shauri, huyu jamaa anatoka Majengo.
Yeah. Yeah.
Kuna wale watu wanajua Majengo na Shauri Moyo, kuna wale watu wanajua Kamkunji Grounds, in between hapo Kamkunji Grounds.
Yeah, najua hiyo ni njia. Yeah.
So huyu jamaa amebeba bag. Bag yake kadogo tu ka size na iko na ka weight ka size. So wamekuja wakakutana na makarao. Makarao wawili.
Yeah.
Wakamsimamisha. Wakamuonesha umbeba nini? Akashika bag hivi, akainua. Na iko na ka weight, akaitingisha hivi.
Yeah.
Hii kitu nibeba ni ile mnaitafuta.
Yeah.
Karudisha chini. Alafu akaiweka chini. Akatoa wallet. Akaonyesha sasa ninyi mdecide mnataka gani. Mtachukua hii do ama nifungue hii bag. Mnataka gani? Nyi decidini.
Mm. Don ngapi?
Akamwambia haitajuagi ni ngapi, random mtu alitoa tu do kwa wallet, do thick kwa wallet.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Unaonyesha mchukue do ama nifungue hii bag.
Mm.
Already sasa washawaambia kwa hiyo bag ni ile kitu wanatafuta.
Mm.
So kitu ile wanatafuta, we kwa imagination yako we jua ni nini, ka ni bangi, ka ni gun, ka ni bullet, ka ni roho, we jua tu, we ni imagination yako sasa itakusaidia.
Yeah. Mm. Mm.
Asema mama karao alichukua do.
Mm.
Jamaa akachukua bag tena katembea.
Mm.
So karao amekaa hivi anakwambia nawaza kama angechukua do wafungue hiyo bag nini ingefanyika.
Mm. Yeah.
So alafu anakuachia hapo, inabaki tu ni mystery hivyo. Karao bado lakini mchana yake yote ilikuwa imeharibika juu haelewi wangeachana na hii do, hii bag ifunguliwe ingekuwa ni aje.
Hii bag. Mm. Ilikuwa na nini?
Kwa sababu jamaa alikuwa na confidence design, mkitaka tufungue tu hii bag tutaifungua, lakini anakupatia confidence ile tukifungua hii ujue hakuna return, ni mambo itaharibikia tu hapo kabisa, na ndio hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
So na hizo ni moja zile vitu muko na passion ya na funny act, mutaka ni act, mufa ni act.
Yeah. Yeah. The mystery. Yeah. Inaitwa tu the bag.
Kuna hiyo na kuna ingine ya mashi ya buda fulani.
Mm.
So area yetu pali tulikuwa tunaogea hiyo community toilet washroom iko hapa, alafu huku kusonga mbele kidogo kuna ile mfereji ya community.
Mm. Yeah.
So ilikuwa hii mfereji ukifungua huku maji inapunguka hii side ingine.
Mm.
So buda moja siku moja anaoga, alafu ni mrefu, amejipaka masabuni jo, huku maji kafunguliwa, maji imeisha.
Mm.
So iko hapa na iko hapa, lakini hapa in between hakuna njia. So lazima utoke hivi upitie kwa main road hivi ndio kuje kwa mfereji.
Mm.
Au buda aliona nini? Alitokaga hivyo uchi, akakuja hivi mpaka kwa mfereji.
Mm.
Kaambia nyi wa mama mtaacha ujinga yenu hiyo, mnatufungia maji saa zote. Lakini buda liko uchi jo, mzee Nyanga iko hapo jo. Nini mmezoea nyi mama? Matusi zikatoka toka hapo.
Mm.
Alafu akarudi. Tembea tu hivyo akarudi. Kurudi kuoga. Na unajua hapa in between kwa barabara kuna watu wanafanya mabiashara.
Mm.
Karudi akaoga. Hiyo mfereji mchana mzima hakuna wamama walienda kwa hiyo mfereji siku hiyo. Siku hiyo tuliogaga vizuri bila maneno mingi.
Mm.
So hiyo ya bag na hiyo ya msee ni vitu mu sema siku ile napata funding vizuri lazima niziact. Lazima niziact hizo kwa ni kali.
Yeah.
Muone hiyo inaweza kuwa intro moja noma sana.
The bag. Kwanza hiyo the bag kushinda like nini jo? Nini ilikuwa kwa hiyo?
Alafu akwambi ni nini?
Inabaki tuna hapo.
Ni wewe jaza, ka wewe unafikiria garondo inaibiwa jua iko kwa hiyo bag. Ka wewe unafikiria ni wewe weka tu kwa imagination yako ni nini hiyo.
Yeah. Yeah, zilikuwa kali. So imekuwa ni episode 170, msee mwenyewe X Domain, asante sana jo kwa kutokea. Sinajua ni mtu wetu iko nini.
Iko nini?
Alafu kwa save vile tulisema, Friday night live this time itakuwa ni Sato, na hiyo ni courtesy of Arsenal Football Club AFC. So hatujui AFC itashinda ama itashinda. I hope itashinda ndio Sato tukue tumechangamka. Because ikishinda inamaanisha tuna qualify Champions League. So hiyo game ni too emotional jo. So kufanya live na kuwatch hiyo show itakuwa tricky. So apologies, I know it's unprofessional, but kwa soko majuu aliwaga wana request tufanye lives on a Saturday, inamaanisha hiyo live itabaki imehappen. Yeah, so kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Hatujakuwa na sponsor for a minute, so ukiweza kutusponsor pia tutabaki tumeenjoy kabisa. Yeah, tukimalizia 170 tukisema iko nini.